Ripoti hiyo ambayo inaainisha hali za haki za binadamu nchini kwa upande wa biashara na makampuni ya kibiashara na ajira. Utafiti huo unaonyesha kuwa makampuni mengi ya kibiashara hayazingatii usawa wa kijinsia. Kijo Bisimba ambaye ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu anaeleza.
Tumegundua kwamba makampuni mengi yaliyopitiwa walikuwa wanasema kwamba wanapenda kuajiri wanaume zaidi kuliko wanawake. Na kwa sababu hiyo kuna mahali ambapo tumekuta kuna kampuni ambayo ina mwanamke mmoja tu kati ya wafanyakazi zaidi ya 100, na makampuni mengine unakuta kuna watu 500 na lakini wanawake ni 20 na tu. Kwa hiyo ni kweli kwamba makampuni mengi hapendi kuajiri wanawake, wanapenda kuajiri zaidi wanaume. Na sasa hivi kazi tulionao ni kutafiti kwa nini, ili tuone kama tunaweza tukawashauri vipi, kwa sababu ajira inatakiwa kuwa sawa kwa sawa.
Taarifa hiyo pia imegusia masuala ya ardhi, ambapo katika utafiti huo imebaini kuwa kuna maeneo mengi ya mashamba ambayo yanamilikiwa na wawekezaji pasipo kuyaendeleza, ambapo kama kituo kinaona ni vyema serikali iendeleze juhudi za kunyang'anya mashamba hayo ili kuwanufaisha wananchi. Persis Mlowe ni mtafiti katika ripoti hii.
Tulibaini pia wapo wawekezaji wengine waliohodhi ardhi kubwa lakini hawajaiendeleza. Ardhi imebaki kama ni kwa ajili ya kilimo ama kwa ajili ya uchimbaji wa madini tofauti tofauti. Wawekezaji wanamiliki ardhi lakini wanaacha pori. Tunashukuru serikali ya sasa tumeona imeanza kuchukua baadhi ya hatua kurudisha mashamba haya makubwa kwa baadhi ya watu ambao wameyamiliki, lakini bado kuna malalamiko maeneo mbalimbali ya nchi kwamba bado wawekezaji wamemiliki ardhi kubwa na hawataki kuendeleza. Mfano mzuri ni hawa wananchi wa Maganzo pale Shinyanga wanalalamikia sana hii kampuni ya El Hilal Phantom kwamba imechukua eneo kubwa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya almasi ambao mwanzoni yalikuwa yanatumika na wachimbaji wadogo kwenye eneo lile la Maganzo.
Mbali na hayo, kituo hiki kinaona kuwa kuna haja ya serikali kutilia mkazo katika ulipaji wa kodi hasa za matangazo ya barabarani ambayo makampuni mengi hujitangaza pasipo kulipa kodi kwa mwamvuli wa kutoa huduma za kijamii hasa kwenye vibanda vya polisi barabarani.
Makampuni yanatoa labda zawadi ya vituo vya polisi kusimama. Kwenye yale mabango unakuta wameweka matangazo yao ya biashara. Badala ya yale matangazo ya biashara kulipiwa kama yanavyotakiwa, wanakuwa wametoka kituo kiboksi pale cha polisi kusimama, lakini wameweka matangazo yao. Yale matangazo yana bei kubwa kama yangewekwa mahali pake kuliko kuwapa kutoa ile zawadi ambayo inakuwa ni kama wanajitangaza tu na si vinginevyo. Lakini kuna mashirika ambayo wameweza kufanya hivyo vizuri, wengine wamejenga shule, wamejenga.